Aya, sasa jana kumekuwa na press conference ya Somali leaders na ilikuwa inaongozwa na Farah Maalim, na the discrimination yenye ina happen against Somalis in Kenya, kulingana yeye alidescribe kama ile apartheid yenye ilikuwanga South Africa, juu ana argue aje that wale Somalis wenye wako Kenya ni as much as Kenyans as vile Kikuyus ni Kenyans. Unanipata? So anasema kama hakuna mtu mwenye anaweza tishia wa Kikuyu, hakuna mtu mwenye anaweza tishia wa Somali, unapata? Hakuna mtu anaweza tishia pia Wajaka, like pia wa Somali, like ni part ya Kenya hiyo design. Na kama msee anadhani ati anaweza akawatishia kama yeye ni mzii, ajaribu, juu anasema that society yake imekwanga sasa hii hawa wa Somali imekwanga na discriminatiwa for the longest time. For example, anasema that mimi kama Farah Maalim niligrow up hii mtaa na niligrow zile enzi zenye msee akienda kujaza passport ilikuanga sasa kama ametoka hizi side zetu za North Province mpaka sasa unasikia ni kama mzae anazita province ile ya kitambo, achani hiyo part si important. That msee akienda kujaza passport atangoja almost miezi 6, almost jui nini, sijui intelligence itoke wapi ikuje, vitu kama hizo. Kama mtu anataka kwenda kufanya kwa police service unapata ni ngumu juu haezi pata hizo mastaff. Na ukiangalia reason inafanya ailinganishe na apartheid ya South Africa ni kwa sababu anasema wale watu wenye wana discriminate wa Somali, like wa Somali juu ni wa Kenya, so unapata apartheid ni wasee tu wa South Africa walikuwa na discriminate wakiwa ndani ya South Africa, una get? So yeye anasema hii ni apartheid pia juu ni the same, like the same thing ina happen, hawa wana discriminatiwa pia na si ati hawa wametoka nje ya Kenya au ni wasee wa hii mtaa. Then anaambia msee kama Kalonzo, although hapa nimechekia amecheza mara mbili, amecheza ya kwanza political muscle, like amempiga tackle ya political, then ya pili sasa akaendelea na main points zenye alikuwa anaguza za Wasomali. Hii ya politics sasa unajua alimchuja Wiper, so imekaa ni kama ile ya amemchapanisha kidogo, but achana hiyo part, si important. Kitu alikuwa anamwambia ni ati Kalonzo ametoka Mwingi, na Kalonzo mwenyewe hata ashaichapianga huu Farah Maalim that hiyo mtaa yenye anaishi ilikuwanga inaitangwa kwa Fara. Hiyo sasa like kitambo ilikuwa inaitangwa kwa Fara, sasa unajua like kwa Fara, like Fara sasa huyo Muislamu almost 78 years ago before hata ma major urban centers zikuja, una get? Then anasema ati hata ma major urban centers kibao hapa hivi Kenya that hata Wasomali ndo walizianzisha, kitu kama Kanairo, hizo ma business district, wase waende wasome history, waende wajue like ni Wasomali ndio wenye walianzisha. So akisema hizi vitu zote like ni ile kusema that sisi kama Wasomali ni watu wa Kenya. Then anasema that mimi kama sasa politician mwenye nimetoka huku hivi side za huku hivi juu, mimi sijakwanga nikipigania watu wangu peke yake. Kuna staff yenye amesema walifungua inaitwa Kotepa, sijui ni Coffee and Tea Parliamentary System, sijui hiyo SD Association. Sasa anasema that hii kitu tulifunguanga na akina Kiraitu Murungi, na hii staff ilikuanga inafaa ishughulikie macoffee farmers na matea farmers wenye wako Kenya mzima, una get? Si ati ni hao watu tu ati wenye wako hapa hivi peke yake. So yeye anasema that hii mambo ya unfair voting, vetting ya ma IDs nini inafaa ishe na vitu kama hizo. But most importantly amesema that mtu yoyote mwenye anataka kuleta ngori Kenya ajaribu kuguza Wasomali.